Niko na mzee mwenye shughuli, mzee ambaye yeye ndiye ametuleta kwenye jukumu letu la kuhakikisha kwamba tunaungana kwenye safari hii ya mafanikio. Amesema kwamba ni jukumu letu kuungana ili tuweze kufikia mafanikio. Bwana Bialoni, vipi?
Poa kabisa.
Habari ya majukumu?
Majukumu kama tunavyosema jukumu letu, kwa hiyo leo ndo yanaenda kutimia humo ndani.
Yeah.
Sina wasiwasi.
Okay. Tumekuwa wavivu wa kuchunga muda. Kwa nini watu wanachelewa? We tulikubalianaje?
Watanzania ndo walivyo kiukweli, Watanzania ndo walivyo kwamba ukisema saa 1 basi atafika saa 2, ukisema saa 12 atakuja saa 1. Lakini tunaona watu wanachanganya, wanafika wengi.
Yeah.
Kwa hiyo
Hebu tuambie wewe binafsi sasa leo umejiandaje na watu wategemee nini kutoka kwako?
Mimi wategemee ujio mpya kabisa. Yule Bialoni saizi amekuwa professional, amekuwa mtawala mwenyewe, amerudi. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa zaidi kutoka kwangu, kwa sababu nimekuja na jumbe mbalimbali. Yeah.
Bwana, mimi sitaki nikuchoshe, tunajua leo mimi na wewe tuna sehemu kubwa sana ya kuongea na tutaongea sana.
Ndio. Ndio.
Naomba ukapumzike, ujiandae baadaye.
Hapo, asante sana.
Asante bwana.
Asante.
Yani, huyo ndo mwenye shughuli mwenyewe, mwite professional lucky number, mwite B Aloni ambaye leo anatuletea jukumu letu lenye ngoma 15. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi. Bwana, niko na mwanamama anakwenda kwa jina CR Nandi wa Njombe. Nandi, hebu wape kwanza kidogo yani.
Ndeko deko mina deka, nikitekenywa mina cheka cheka, hajawahi kasirika huyo, nikitekenywa mina cheka cheka, hey, baby hey.
Yes, yes. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Habari ya maandalizi lakini.
Ah, safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Bwana, vipi leo mmejiandaje kwa ujumla kama team sasa wale madensa wenyewe sasa?
Kama timu tumejiandaa kuua kumaliza kabisa.
Mko wangapi?
Tuko wengi, tuko wengi
Yani madensa wale ambao mnapanda pale jukwani jumla.
ambao tunapanda stejini kwa leo, tuko wawili.
Mko wawili tu.
Yes.
Okay. Mambo mengine lakini kwa ujumla mambo yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri kabisa.
Tegemee nini pale?
Tegemee vitu vizuri, mambo mazuri. Yes.
Asante sana.
Ah, asante.
Mimi nashukuru. Bwana ni mmoja kati ya madensa ambao watakuwepo, lakini pia kuna mwenzake ambaye yuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye mastori kujua kwamba madensa wamejiandaa vipi. Vipi White? Kama kaya.
Fresh kama fresh.
Na maana leo kama umechangamka.
Sheria maana nimechangamka kwa sababu hiki kitu tulikiandaa ni muda mrefu sana.
Yeah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai mpaka sasa tuko hapa, na leo ndo tarehe tuliyoipangilia mpaka sasa unaona tuko tumejaa tele, tuna furaha yani.
Bwana, mmechukua muda gani kujiandaa yani kwenye jukwaa?
Kwanza sisi tunachoomba tunamshukuru Mungu. Mungu ametusaidia mpaka sasa hizi. Tulikuwa madensa zaidi ya 20, ila kwa bahati mbaya kuna mambo yametokea katikati hapo hayajakuwa sawa, kikosi kikaja kikavurugika kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo tukaamua tubaki tu laki namba ambao tuna karibu ya mia,
Ambaye mnajua udamu yani laki namba damu yani.
yani tunajua tuna miaka zaidi ya tunaingia wa 10 huu kwenye
Asante sana. Bwana, mimi najua leo nyinyi mna shughuli nzito, sitaki niwachoshe sana.
Ya, nashukuru.
Kapumzike, baadaye tutachonga zaidi.
Aya, nashukuru sana, asante.
Asante. Bwana, nilikuwa naongea na DJ White ukipindi, lakini mmoja kati ya madensa ambaye wako vizuri sana kuhakikisha kwamba tunapiga nao mastori ya hapa na pale.